Yes, what's up? Na najua kwamba Jumanne yako inaendelea kuwa poa zaidi na unaendelea kuenjoy kutokana na usiku wa jana kuwa ni usiku mzito, usiku wa furaha, usiku wa tuzo. Na kubwa zaidi ama good news ni kubalance kwa zile kelele zote ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana nani ambaye atakuwa ni top scorer wa NBC Premier League, kwa maana ya mfungaji bora, hapa wakimkutanisha Saido Ntibazonkiza kutoka klabu ya Simba, lakini hapa wakimkutanisha Fiston Kalala Mayele kutoka klabu ya Yanga. Baada ya kukosa ubingwa kwa klabu ya Simba, bato jingine lilikuwa ni nani atakuwa top scorer, yani hili lilikuwa ni bato kubwa zaidi. Sasa siku ya jana ni kama tayari wameamua kubalance na mwisho wa siku top scorers wamepatikana, ambaye ni Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele. Na usisahau kwamba siku ya jana pia kulikuwepo na fainali ambayo ilipigwa kule Mkwakwani jijini Tanga kati ya Azam Football Club dhidi ya klabu ya Yanga, na Yanga wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, bao ambalo liliwafanya kuwa mabingwa wa ligi ya Azam Sports Federation kwa maana ya FA na kuchukua mara mbili mfululizo baada ya mwaka jana msimu wa 2021-22 kuchukua pia. Sasa Fiston Kalala Mayele unajua hayupo, yuko huko nchini Kameruni katika michuano ya AFCON. Sasa baada ya game hiyo na ushindi, aliamua kutoa salamu kwa wananchi kwa kumaliza msimu mwaka 2023 2024 vizuri kwa mafanikio makubwa zaidi, akiwa ameisaidia timu yake ya wananchi kufika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kutoa ubingwa wa ligi ya NBC Premier League, lakini pia kutoa ligi ya FA kwa maana ya Azam Sports Federation. Sasa kuna clip ya video ambayo nimekuwekea hapo, Fiston Mayele akizungumza na wananchi lakini pia na wapenda soka, lakini kitu ambacho kimesikika hapo ni kama ameamua kuaminia kunguni hivi wale mashabiki wa timu tofauti na wanajangwani, akisema kwamba amekufa, au sio? Sasa mimi sitaki kuzungumza nini ambacho amekisema Mayele, nataka nikuachie kipande hiko cha video umsikilize and then uniambie wewe nini mtizamo wako kwenye sehemu ya comment hapa. Mimi ni Sportman mwenzio, Voice of Siraji, na hii ni Mwendokasi TV. Tune on kwa taarifa zaidi. I'm signing out and you enjoy your Tuesday.
Fainali hii ni historia kubwa na kuwa na nafasi ya kubeba ni kitu kizuri.
Jamani, wamekufa, tumewape chapati.
Inaweza pia ball girl.
Yeah, ipo.
Ball girls bana. Inaweza kuwa ni ball boys and ball girls.
Yeah, kuna hiyo afu kuna steward, yani mlinzi wa uwanjani, na hiyo ni kesi ambayo anayo HOD wa programming kutoka Azam Media Limited kwa maana ya Fatma Mohamed.
Tumemaliza msimu hivi na tumetetea mataji yetu yote tatu.
Miaka ya nyuma alikuwa steward pale katika uwanja wa Stamford Bridge.
Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru viongozi, timu, kila mtu namshukuru.
Hiyo ladha unahitaji ujue.
Yani asanteni sana. Leo ni siku ya sherehe, tule tabata.
Wanachukua fainali ya hii ni historia kubwa na kuwa na nafasi ya kubeba ni kitu kizuri.
Jamani, wamekufa, tumewape chapati.
Inaweza pia ball girl.
Yeah, ipo.
Ball girls bana. Inaweza kuwa ni ball boys and ball girls.
Yeah, kuna hiyo afu kuna steward, yani mlinzi wa uwanjani, na hiyo ni kesi ambayo anayo HOD wa programming kutoka Azam Media Limited kwa maana ya Fatma Mohamed.
Tumemaliza msimu hivi na tumetetea mataji yetu yote tatu.
Miaka ya nyuma alikuwa steward pale katika uwanja wa Stamford Bridge.
Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru viongozi, timu, kila mtu namshukuru.
Hiyo ladha unahitaji ujue.
Yani asanteni sana. Leo ni siku ya sherehe, tule tabata.
Wanachukua picha ya kumbukumbu baada ya.